Nimenyosha mikono mwendo wa mateka. Harmonize, wewe ni jeshi.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy harakati zetu za PTV Tanzania ambazo tunazifanya. E bwana, mambo yasiwe mengi bwana. Konde Boy bwana alifanya show moja kali sana Masasi. Nikaona bwana nimtafute Mr. Pimbi aweze kuchambua alionaje show ya Konde Boy Masasi. Mr. Pimbi, kama kawaida.
Oh yeah.
Nyama mzee.
Unyama kama wote.
Bwana mimi nimerudi kwako.
Karibu.
Bwana ndugu yako bwana yule jamaa alienda kupiga show Masasi.
Usiseme show. Sema kufuru.
We.
Ile ni zaidi ya show.
Ya Konde Boy.
Mimi nakwambia ile ni zaidi ya show. Yaani ile hamu umetisha. Saruti.
Naongea na wewe Mr. Pimbi ama ni mtu mwingine?
Unaongea na Mr. Pimbi. Ile show ya Masasi Harmonize umetisha, saruti kubwa sana. Appreciate.
Kwa mara ya kwanza Mr. Pimbi unampigia saluti Harmonize.
Nimenyosha mikono mwendo wa mateka. Harmonize show ya Masasi umetisha.
E bwana we.
Kabisa.
Watu wanashangaa bwana Mr. Pimbi kulikoni leo kitu kimepelekea ambako naamua kumsupport Konde Boy.
Mtu akifanya kitu kizuri mpe sifa yake. Mtu akifanya jambo jema mpe heko yake. Mimi sijawahi kumchukia Harmonize na wala simchukia Harmonize, na hakuna msanii yoyote ninayemchukia. Mimi nachukia mabaya anayoyafanya msanii tu. Harmonize kwa hichi alichokifanya Masasi, aise saruti.
We.
Nimenyosha mikono, nakwambia, narudia tena. Nimenyosha mikono mwendo wa mateka. Harmonize, wewe ni jeshi. Wewe ni jeshi, amiri general. Wanakuambia nani ule cheo kikubwa? General, generali, sijui vyeo vyote baba ni vya kwako.
We.
Nakupa vyeo vyote vya jeshini, vyote ni vya kwako. Wewe ni mwanajeshi uliokamilika, komando.
Nahisi kuna jambo hapa limejificha.
Hamna jambo lolote. Amefanya vizuri show, kwa nini usisifie? Ile show ni fantastic. Ni muda mwingi sana Harmonize amekuwa akifeli kwenye vitu vyake kwa mwaka huu, lakini kwa ile show hatari.
Pimbi.
Nashindwa hata namna ya kuelezea, ni hatari kubwa sana. Harmonize amefanya kufuru. Amefanya kufuru kwenye ile show. Watu wananyanyua nani simu zao, wanawasha mataa, hawaogopi kuibiwa.
Tochi zimewashwa.
Tochi zimewashwa vibaya sana kwenye show ya Harmonize. Angalia show ya Diamond. Tochi haziwashwi. Kalazimisha na walazimisha watu, washa tochi, washa taa. Watu ndo kwanza watu wako hivi. Washa tochi, washa taa. Watu wametulia. Lakini Makonde hata kutamka kwamba washeni tochi hajatamka. Watu wameziwasha tochi, wameanza kupepea namna hii. Yaani baba,
Inasemekana alivyokohoa tu.
Yaani ile hatari mzee baba.
Alivyokohoa tu zile taa zikawashwa.
Nakwambia mwanajeshi ametisha. Sasa pale ndo amekamilika, pale ndo mwanajeshi sasa Harmonize.
Kuna jina jipya lingine unataka kumpa nini?
Eh?
Unataka kumkabidhi jina jipya?
Mimi namuita komando.
Hilo ni jina jipya kabisa.
Eh, komando.
Pimbi.
Yeyo. Hatari.
Lakini nakumbuka siku chache ambazo zimepita Mr. Pimbi bwana, ulikuwa na majeraha mbalimbali kwenye mwili wako hasa usoni. Na ulisema kwamba haya yote ni kwa sababu ya Konde Boy hivi na hivi hivi na hivi ndio chanzo cha wewe kupigwa. Na sasa hivi unapokuwa unamsifia lazima watu waseme mbona siku chache zimepita bwana ulikuwa na madonda na ulisema kwamba tatizo ni Konde Boy.
Mimi nilihisi kitu kama hicho. Lakini baadaye baada ya kufanya tafiti niligundua ni mashabiki ambao ni wale mashabiki ndakindaki. Wale ndio walinivamia na hawakutumwa. Na nilipata nafasi ya kuzungumza na mameneja wa Hamo, tulikaa pamoja, wakawa wananiambia bana Mr. Pimbi, Wewe usifikirie kwamba Harmonize anakuchukia. Harmonize hakuchukii. Na tena tunataka tukwambie, kati ya watu ambao Harmonize anawasikiliza na anafuatilia interview zao, wewe unaongoza. Nikashangaa. Jamani, mnanipamba tu, kuna kitu mnakitafuta. Bana Pimbi, sisi tunakwambia ukweli. Na kama huamini, sisi tutaongea na Harmonize, tukualike ofisini Konde Gang Village, uje headquarter pale, ukae na Harmonize mzungumze. Na hili swala la kukutana wewe na yeye, sisi tumeshalipropose kwake na akalipitisha, lakini anahitaji siku ambayo atakuwa yuko free na wewe ambayo siku utakuwa uko free, mkae myazungumze. Kwa hiyo tutawasiliana na mtakutana wewe na Harmonize. Nikamwambia mimi sina baya, sina ubaya na mtu. Hamo mimi nilikuwa mara nyingi sana namrekebisha kipindi cha nyuma, miaka kama miwili iliyopita kushuka chini huko, na alikuwa ananisikiliza, lakini alipoanza kuyumba ni pale ambapo alikuwa anaacha kunisikiliza. Kwa kuwa ameona umuhimu wangu, na nyinyi kama meneja wake hamwezi kusema uongo. Nashukuru sana kama ameona umuhimu wangu, na kwa kile kizuri atakachokifanya mimi nitamsupport, lakini asitegemee nitamsupport kwa baya. Mimi siwezi kusupport baya.
Kwa hiyo uongozi wa Konde Gang umezungumza na wewe kwamba Harmonize anakufuatilia sana kwenye kazi zako ama interview zako ambazo unazifanya na PTV Tanzania.
Wamesema wanafuatilia sana, na moja ya kituo ambacho kimetajwa ni PTV Tanzania. Wamesema bana, kati ya kituo ambacho kinamhoji Mr. Pimbi vizuri na tunafuatilia vizuri PTV Tanzania. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana, na very soon tutakuwa na makutano na Hamo, na nitakualikeni PTV Tanzania mje muwaonyeshe Watanzania kwamba kati ya Mr. Pimbi na Harmonize hakuna ubaya, ila isipokuwa Hamo anasimama kwenye misingi yake na Mr. Pimbi anasimama kwenye misingi yake.
Sasa kwa faida ya watazamaji wangependa kufahamu, sasa wakati unafuatilia ile show ya Harmonize Masasi, ulikuwa kwenye hali gani mzee? Ulikuwa umechili maeneo amazing, ama mzee ulikuwa wapi? Ama ulikuwa na baby mshemeji yetu yuko pale Kavimba, ama ilikuwaje?
Umenikumbusha jambo jema sana ambalo mimi sikutarajia kulizungumza. Yaani wakati nafuatilia ile show, nimeangalia tu nikaona ile vibe, nikamwambia mke wangu, nikamwambia nenda kwenye friji nitolee samaki alionona.
We.
Sato baba. Sato alionona, nichukulie sato alionona. Nitengenezee hapo samaki mkubwa. Nitengenezee hapo mke wako, nisongee ka ugali, weka kachumbari kidogo, pilipili, niletee ugali, niangalie show ya kidunia. Naangalia show ya jeshi, Konde, mwanajeshi aliyoshindikana komando. Niwekee hapa ugali mke wangu. Nashukuru mke wangu ni fundi kwa kweli, mashallah kwa kupika. Akapika akarekebisha. Nimeangalia ile show na kula ugali kwa sato.
Maandalizi ya shemeji yetu alikuandalia msosi, ukiwa unakula msosi huku unaangalia show ya Harmonize.
Kabisa. Yaani kwa kweli nisikia furaha sana, na siku ile kati ya siku ambazo nilala vizuri, hiyo ni siku moja wapo ambayo nilala vizuri.
Baada ya kuangalia show ya jeshi.
Baada ya kuangalia show ya jeshi, nilala vizuri sana. Sana sana sana.
Sasa hebu tuweze kupata ufafanuzi kutoka kwako. Sasa kwa wale watu ambao wanasema kwamba Harmonize ni mtu wa kuvimba, Harmonize ni mtu wa mashauzi, unawaambia nini mzee wa busara, mzee wa fact, Mr. Pimbi?
Hamo mimi mara nyingi nimekuwa nikizungumza naye huko nyuma kabla hatujaingia kwenye ile tafrani. Sio mtu wa kuvimba. Hamo ni peace, Hamo ni mtu wa watu, ni mtu ambaye anasikiliza na usikivu. Hapa katikati tu kidogo ndo aliumba. Yeah, so kwangu mimi sioni tatizo lolote lililopo kwa Hamo. He's very humble, he's good guy. Yeah.
Show ya Harmonize Masasi na show ya Diamond Platnumz pale Mbeya, Mbeya City pale. Kwa hiyo Harmonize kamfunika Mondi kwenye hizi show siku mbili tatu hizi.
Harmonize akamfunika Mondi vibaya. Sasa Mondi watu wameenda pale hata hashtuki. Ameenda Mbeya Mondi watu hawashtuki. Show ya kawaida, show yenyewe imebebwa na mabantu. Hivi ile show ya Diamond kama sio mabantu nafikiri ingekuwa kabeba machawa, kabeba, lakini Hamo unaona show ya Masasi ile hatari. Yaani wewe mwenye show ndo unatakiwa ufanye vizuri, sio watu waliokuja kukusindikiza wafanye vizuri kuliko wewe. Ndio kilichotokea Mbeya. Mbeya kule mabantu wamefanya vizuri ambao ndio walienda kumsindikiza Diamond Platnumz. Tulitegemea Diamond afanye vizuri. Pumzi imemkatia Diamond, imebidi amwite mpaka Barnaba. Wapi? Mambo yakawa magumu. Lakini umeona Hamo Wanda akafanya maajabu, akafanya vitu vikubwa.
Ile show ya Masasi na show ya Katavi, fantastic. Wale vijana wanatisha, ni umeme.
Kwa hiyo bwana Mr. Pimbi, unataka kuniambia kwamba game la sasa la muziki wa Bongo Flava limeshikiliwa na Rayvanny pamoja na Harmonize na wasanii wengine?
Kabisa, huko sahihi. Game la sasa ni Rayvanny, Harmonize, Mac Voice na wengine.
Nyange?
Nyange hayupo. Nyange ameshatoka kwenye reli muda mrefu, watu hawana habari na yeye. Nyange. Umeona, umesikia simu yangu inaita? Inaita nini? Sweet ile ya Rayvanny. Simu yangu ikiita inaita nyimbo ya Rayvanny.
Sio msanii mwingine.
We. Na ile simu nyingine ikiita inaita nyimbo ya Mac Voice. Ringtone ni Mac Voice na Rayvanny.
Kwenye simu yako.
Wapo kwenye simu yangu. Nafikiria kumweka Harmonize, akiendelea kunifurahisha nitamweka na yeye.
Ringtone.
Ringtone. Ringtone yangu sweet, Rayvanny fit. Yule mwanadada yule. Hatari.
Mbele
wa Nigeria balaa kubwa.
Utofauti wa Rayvanny na Harmonize ni upi?
Utofauti wa Rayvanny na Harmonize. Rayvanny the best. Yaani hapo say Rayvanny he's the best. He is the best. Kwa sasa hayupo. He's number one. Number one. Hamo is number two. Mac Voice number 3. Wengine wanafuata. Yaani Rayvanny usimfananishe na mwanamuziki yoyote, utakuwa unakosea.
Zungumza na Harmonize kupitia PTV Tanzania, lakini pia mashabiki zako na wadau mbalimbali wa PTV Tanzania waweze kusikia neno lako la msingi sana kwa Harmonize baada ya kupiga show Masasi.
Harmonize, mimi Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fact, sina ubaya na wewe, sina tofauti na wewe, sina chuki na wewe, isipokuwa ni misingi tu. Mimi ni mtu ambaye huwa nasimamia misingi, na kwa sasa kwa sababu umeanza kunifurahisha, there you are, mimi na wewe pete na kidole. Umeanza kunifurahisha, mimi na wewe pete na kidole. Tunamwacha yule simba yule akae peke yake huko nao wasokuwa na akili wale.
Mzee wa fakti, mzee wa busara Mr. Pimbi amezungumza vitu vingi sana. Ni kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana, lakini pia mtazamaji ameweza kushangaa kwa mara ya kwanza kabisa Mr. Pimbi ameweza kumpongeza Harmonize baada ya kupiga show yake Masasi. Unaweza kudondosha comment yako hapo chini. Je, uko pamoja na Mr. Pimbi ama una chochote kile cha kumwambia Mr. Pimbi baada ya kumpongeza Harmonize ama sio? Lakini bila shaka kuna watu ambao bado hawajafanya kusubscribe channel ya PTV Tanzania. Unaweza kubonyeza maandishi mekundu hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa. Sehemu pekee ya kupata vitu vizuri, mambo mazuri ni PTV Tanzania. Hao wengine wanasubiri, au sio? Pamoja sana.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.